Ali, na mambo mawili kidogo ya mwisho, labda uniibie siri, maanake kuna wakati Jonathan Sowah alikuwa akihusishwa sana na Dar es Salaam Young Africans na sasa yuko Singida na ameonekana akitetateta hivi na rais wa Yanga Engineer Hersi. Si tu yeye, vipi Yanga imeanza kuangalia huku na kule kuhusu kuimarisha kikosi chao msimu ujao?
Bado Yanga haijaanza kuangalia namna maboresho ya timu itakavyokuwa msimu ujao, kwa sababu hatua hiyo inaanzia kwenye hatua ya kupokea ripoti ya benchi la ufundi, na benchi la ufundi sasa hivi focus yake kubwa ni kuhakikisha tunamaliza msimu tukiwa na mafanikio ambayo tumeweka kama viongozi. Kwa hizo ambazo umeziona ni story tu, kama ambavyo engineer anaweza akapiga na wewe, anaweza akapiga na Oscar, anaweza akapiga na Adea, akapiga na mtu yote. Ni story tu za kupiga kawaida, wala hazina mahusiano kwamba Jonathan Sowah ameshaongea na engineer basi atakuja kwenye klabu. Tunafahamu Yanga ni klabu inayovutia watu wengi wenye akili timamu. Mtu ukishakuwa na akili timamu vizuri, Yanga itakuvutia aidha ucheze au ufanye kazi. Na Edo pia nafahamu wewe pia una ndoto za kuja kuwa kiongozi wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hatuna mashaka na mtu yeyote ambaye anaonyesha na mahaba na Yanga. Hii ni klabu ambayo
Umeanza kunipa ndoto sasa. Ndoto ni kitu mtu anachokaa nacho nani, wewe unaanza kuota kwa niaba yangu sasa Ali. Wewe ndio maana babako anataka kukupa radhi.
basi labda ulisahau, tulizungumza tukiwa Zanzibar, labda ulisahau siku hiyo, lakini tuyaache hayo. Ni jambo ambalo kila mtu wa Yanga ambaye ana akili timamu, kila binadamu unayemuona na akili timamu anatamani kushiriki kwenye shughuli za Yanga, awe kiongozi, awe mchezaji, awe nini, awe shabiki, awe mwanachama, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa, ni klabu bora ambayo ina historia ya kutukuka kwenye taifa letu. Kwa hiyo alichokizungumza Jonathan Sowah kuhusu mahaba yake na Yanga, yeye ameweza kukizungumza tu public. Wako watu wengi wanakizungumza mbele ya kioo wakiwa wamekaa nyumbani kwao kwamba siku moja ningecheza Yanga mimi ningekuwa mchezaji mkubwa, lakini nafasi inakuwa bado haijawafikia. Kwa hiyo hakuna mazungumzo yoyote kati ya Yanga Afrika na Jonathan Sowah. Ni story tu za kawaida ambazo injinia amezungumza na wachezaji wengine na watu wengine katika hali za kimaisha tu.